Nao kwa kile kitu maoni ambayo wanayotoa na mitazamo yao. Kimsingi sisi ni football, lakini hakuna namna. Tutoe lawama, mwisho wa siku lazima tukae chini tuamini kwamba mpira una nini? Una matokeo. Matokeo yameshatokea, tutazungumza, tutasema, lakini hakuna namna ambavyo anaweza kugeuza nini haya matokeo. Kimsingi lazima tukae chini, management ya Simba iangalie wapi tumeteleza, kwa sababu tunaamini haya ni mashindano makubwa. Na ni mashindano ambayo sisi ya Simba tunaamini ndio maisha yetu yako huko. Tunapokwenda kupoteza, kila mwana Simba anaumia na hayo nini? Na matokeo. Kwa hiyo kimsingi tunaomba management ya Simba ikae chini na technical bench warekebishe yale ambayo yanastahili kurekebisha ili kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kupata matokeo.
Mikoi, mchezo wa kwanza wa first preliminary round na mchezo wa pili Simba alitoa, wa kwanza alitoa sare hapa, lakini pia vile vile michezo miwili ya hatua ya kwanza na ya pili alitoa sare. Leo hii anafungwa tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ile kauli kwa mnyama hatoki mtu inaanza kugeuka kuwa mbogo kwa upande wao.
Kwa mtazamo wako unaweza kusema hicho ambacho ulichokizungumza. Yawezekana kina ukweli au kisio na ukweli. Kwa sababu leo ukiangalia historia zaidi ya miaka mitatu minne Simba ndo kwanza kuja kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kweli kwamba hapa karibuni hatujapata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kimsingi tunachosema bado tunaita uwanja wa machinjio, na ndio maana nikasema kwamba tutakwenda kukaa chini kudiscuss kama mashabiki, management ya Simba, technical bench, ile kauli kwa Mkapa atoki mtu itarejea. Kwa hiyo kikubwa kuendelea tukuwa na imani, kuwa wavumilivu japokuwa tuna maumivu, lakini mwisho wa siku mimi naamini kwamba tutakaa sawa sawa na atoki mtu kwa Mkapa itarejea.
Kwa matokeo haya, na nyinyi tarajie mmeenda mkaondoa michezo yenu ya michuano ya kimataifa kama walivyofanya majirani zenu.
Hatuna wazo hayo wala hatufikiri hilo. Bado tutakuja kuiona Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumebakiwa na mechi mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini management ya Simba kwa busara na hekima zilizokuwa nazo bado itaendelea kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Elie Mpanzu Kisugu anapelekewa lawama nyingi, nafasi nyingi anapata lakini anashindwa kuzitumia. Tulizungumze kwa upande wako, kiwango cha Elie Mpanzu kimeshuka na wanakosesha Simba nafasi ya kutoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani.
Ni maoni yao na mitazamo yao, lakini mimi naamini Simba nzima ikucheza vizuri. Kwangu ukiniuliza hilo, Simba nzima ikucheza vizuri. Maana yake timu inapokwenda kufungwa, hafungwi Elie Mpanzu, inakwenda kufungwa nini? Simba Sports. Kwa hiyo ninachosema zaidi kwamba timu nzima leo haikucheza vizuri. Spirit ya upambanaji ilikuwa iko chini. Na ndio maana nikasema management ya Simba lazima ikae na player, tuangalie tatizo liko wapi. Kwa hiyo kwangu binafsi siwezi kumuonyesha kidole mchezaji mmoja mmoja, ila nasema timu nzima performance ilikuwa iko chini.
Pengo la Pimpini Kamara ni kama limeanza kuonekana mapema kabisa Kisugu.
Kamara alikuwepo hapa na tukapoteza katika mechi nyingi tu. Mimi naamini Ayubu amefanya kazi yake vizuri, Yakubu amefanya kazi yake vizuri. Huwa siku zote naamini kwenye timu ikipoteza timu nzima imepoteza, huwa siangalii nani amefanya mistake. This is the football. Leo tukisema Mpanzu hakucheza vizuri kwa sababu amekosa goli, utakuja kuniuliza Morris Abraham naye amefanya nini? Amekosa goli. Kwa mimi naamini kwamba timu nzima ya kucheza vizuri na ndio maana tumepoteza.
Nafasi ya kwenda kukusanya alama ugenini inakuwa ni ngumu zaidi, hasa kwenye hii michuano. Ndio maana mnaambiwa utumie vizuri uwanja wa nyumbani. Hilo unaliona chini ya kocha Pantev, anaenda kurekebisha nini hasa?
Imani kwenye football ndio iko hivyo. Hata mimi naamini kwamba kiwanja cha nyumbani ndio kiwanja ambacho unatakiwa upate nini? Upate matokeo. Lakini football kokote ukicheza vizuri unapata nini? Matokeo. Leo Petro amepata matokeo, yuko nyumbani. Maana yake Simba hata game nyingine akienda kucheza vizuri ugenini anapata nini? Anapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini ukicheza vizuri sehemu yote unaweza kupata matokeo. Jana katika kundi letu experience ya Tunisia amecheza nyumbani, uwanja wake wa nyumbani full house. Wameasha miale, fujo kila kitu. Mwisho wa siku mechi imekwenda nini? Suluhu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mpira kokote ukicheza vizuri utapata matokeo.
Maumivu yenu yanachangiwa zaidi na mpinzani wenu hapo jana Young Africans.
Tunaiangalia Simba imepoteza, tuangalie fulani ikapata matokeo.
Tuna
Maumivu yetu wana Simba yanaendelea kuumia wana Simba, si kwa sababu fulani amepata nini?
matokeo, lakini tukiangalia kwenye mnaowakilisha Tanzania ni Young Africans peke yake ndio ameibuka na ushindi Kisugu.
Matokeo. Na inawezekana kwenye football Yanga, Young Africa peke yake ndio akabaki kuto kuqualify robo finali. Kwa sababu hii ni marathon. Si ndio? Ndio kwanza kila mmoja amecheza mechi moja. Wao wamewin, sisi tumefanyaje? Hatukuwin game, si ndio? Lakini bado mechi hii ni ligi. Tunakwenda kupambana.
Ulitazama mchezo wao, lakini kidogo tugusie
Hapana, sikuwa na muda huo.
wa kutazama.
Yes.
Matumaini yakoje sasa?
Matumaini bado yapo, na ndio maana nikasema ligi marathon, mashindano ya klabu bingwa ni marathon. Bado tuna mechi tano mbele.
Mimi naamini kwamba mwalimu akirejea katika uwanja wa mazoezi, yaliokuwa mazuri atakwenda kuwafanya kwa mazuri zaidi, na yale ambayo yaliokuwa mabaya atarekebisha kwa mazuri. Mimi naamini bado nina imani tutakwenda kupambana, tutafanya vizuri.
Kisugu, unaujua mpira na unautazama mpira, unadhani nini hasa leo kimewakosti hadi kukosa matokeo?
Nimesema mapema mwandishi, nafikiri labda ulichelewa kuja.
Tuzungumzie hapo.
Mwandishi umechelewa kuja, nimeshajibu hilo.
Kwa hawezi kujibu tena.
Yes.
Watazamaji wa Mtanange TV wanataka kutamani kusikia kutoka kwako. Nini kimewakosti Kisugu?
Nimesema timu haikucheza vizuri. Timu nzima performance haikuwa sawa sawa. Tumecheza kwenye spirit ya chini, ndio moja ya sababu sisi kutokupata nini? Matokeo.
Mikoi Kisugu Mwarabu, unaenda kuiweka wapi kauli yako ndani ya wiki hii?
Bado maneno yangu yako pale pale, bado matumaini yangu yako pale pale. Nina imani kubwa na timu yangu ya Simba Sports, ila nakiri kwamba leo kucheza vizuri. Inshallah tutakwenda kujirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, tutakwenda kupambana, tutapata matokeo.
Matokeo walioyapata wapinzani wenu hapo jana yanaenda kuwapa uafadhali kidogo Kisugu kwa
Kati ya baba mwana pamoja na mtoto Mikoi Kisugu,
Unasema
matokeo ambayo wameyapata wapinzani wenu wengine wawili hapo jana, kwa sababu wametoka na alama moja moja, inaenda kuwa ni advantage pia kwenu.
advantage sisi ni kucheza vizuri kama Simba. Kwenye football siku zote, kwanza anza kukusanya wewe point afu muangalie mpinzani wako nini amefanya. Kwa hiyo sisi tunasema matokeo ya jana hana advantage yote kwetu sisi. Kikubwa sisi kama Simba tulihitajika leo kupata matokeo, tumekosa. This is football. Nasema tutarejea, tutaendelea kujipanga, tutakwenda kupambana.
pengine labda kwa wiki hii Mikoi tumesha kuzoea ni Mikoi ambaye ni mzee sana wa kutamba ukiwa na Simba yako.
Tutaendelea kutamba. Moja katika klabu bora katika bara la Afrika imepoteza mchezo wake katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ubora wetu hawezi kupotea kwa sababu tumepoteza mechi moja hususan katika uwanja wa nyumbani. Sisi bado tutakuwa klabu bora, bado tutaendelea kutamba, lakini pia tutaamini kwamba tuna maumivu tumepoteza uwanja wa nyumbani. Lakini kwa kupoteza mechi moja katika uwanja wa nyumbani hawezi kuondoa ubora wetu na hawezi kusababisha sisi kutokutamba katika uwanja wa nyumbani.
Nimesoma miongoni mwa posti ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wanasema ya kwamba mmeshindwa kuondoka wakati wao dhahama walishaiona mapema, nyewe mmeamua kuiendelea kuisalia kuitumikia, ndio hii ambayo inawatafuna kuendelea kutumia dimba la Mkapa.
Ubora wa klabu ya Simba tumeupata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutaendelea kuuamini, tutaendelea kupambana. Kabla tujakuwa bora zaidi, tulipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya UD Songo. Kabla tukuwa bora zaidi, tulipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Ubora wa Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tumepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado tuna imani nao na bado tutaendelea kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, kipindi mnapoweza na Raja Casablanca.